Maukuta.
Ni kisa ambacho kimewacha wengi na huzuni, mauaji ya mwanahabari Erick Oloo. Inadaiwa kuwa huenda mwendazake alihusika katika vita pale nyumbani, kwani alikuwa na majeraha kichwani.
Sasa vile nilimfuata kwa nyumba, nikapata huyu mgonjwa amelazwa chini na amewekewa pillow kwa kichwa na ako na injury. Sasa nikamuuliza, hii injury si ugonjwa wa kawaida, kwa nini amekuwa na hizi injuries? Akasema ati alikuwa anajigonga kwa ukuta usiku peke yake tu. Nikamuuliza, mtu anaweza jigongaje kwa ukuta? Nikamwambia, kwa sababu wewe ni ofisa ya polisi, mimi nataka uchukue hatua, piga simu sahi police station au watu wakuje na gari yao wafanye nini, wachukue mwili wapeleke hospitali haraka haraka. Akasema hapana, kwa sababu
Kulingana na majirani, mwendazake pamoja na mpenzi wake ambaye ni inspekta mkuu katika kituo cha Ugunja wamekuwa wakivurugana mara kwa mara.
Siku nyingine madam alisema kwamba one day I'll kill you. Sasa kijana wangu ameshakuwa absent, it's almost one week hatujamuona.
Mbia Nyasa kwa Riki amekufa. Riki amekufa. Nikasema Riki amekufa wapi? Ati amekufa huko Nyabeda chini. Ati amepelekwa Mbira. Nikatoka hapo nikaenda Mbira, nikapata mtoto wangu. Mtoto wangu amekufa.
Akithibitisha kisa hiki, kamanda wa polisi katika eneo hilo Ibrahim Muchuma ameahidi kuwa wanaendelea na uchunguzi ili kubaini haswa yaliyojiri.
We are holding quite a number of people who are said to have been at that house.
How many? How many?
There is the house help, there is the daughter to the officer, and the officer herself, and some other person.
Aidha, Wakenya wamehimizwa kusuluhisha mizozo ya kinyumbani bila kutenda visa vya unyama. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti katika hospitali ya Ambira. Kimani Githuku, K24, saa 1.